Waganga wakuu wa wilaya mnaosimamia hivi vitu na waganga wakuu wa mikoa, katika misimu hii tunaposema kwamba mazalia ya mbu yanaongezeka, lazima mazingira ya vituo yawekewe mkakati wa kufanya nyasi ziwe chini, kusiwe na mazalia. Alafu wewe bwana afya anakusumbua, wewe ni mganga mkuu wa wilaya, mganga mkuu wa mkoa, nitawachukua mje mfyeke wenyewe. Kwa hiyo wewe umefanya vizuri daktari kumtoa huyo, sijui umeelewa? Msaidie huyu, na yeye akikusumbua mtoe. Yaani hapa tunatoana toana tu, kila anayesumbua atolewe, ijulikane moja. Hatuwezi tukawa tunatoa maelekezo hayo hayo kila wakati, watu hawafanyi maelezo marefu, lakini ukimwambia mbinu huyu umetumia, anakwambia sijatumia. Sasa unamwachia nani atumie aise? Wewe mwenyewe umesema hapa pana nyoka. Sasa wakitoka wagonga watu. Mimi mwenyewe nimeenda kule Maliwatoni, napita kwenye manyasi. Sasa hii ni hospitali, hata kwa mganga wa kienyeji wanafagia, wanaweka mikeka. Naenda Mtabaswala, nikirudi mimi nisikute hili pori. Piga kazi. Wewe tumekusamehe, si umeteuliwa wiki imepita? Si ndio wiki imepita? Haya, fanya kazi yako vizuri hapa na mabwana afya wengine wa nchi nzima. Muhakikishe kipindi hiki cha mvua mnaweka mikakati ya dharura ya kudhibiti mazalia kwenye vituo vyetu.
Kwa jina naitwa Eliasa Matandiko, ni afisa afya wilaya ya Nanyumbu. Leo tumetembelewa na naibu katibu mkuu TAMISEMI. Tumekutwa na poli katika hospitali yetu ya wilaya, na amenihamasisha na ametoa maagizo kwamba maafisa afya wote Tanzania na halmashauri zote tunatakiwa tuhakikishe hospitali zetu ziwe safi, tusimamie kwa pamoja, na hususan katika hospitali yetu tulikwama katika yani kuona tu namna gani ya kuweza kuhamasisha wananchi na watu wetu wa usafi waweze kufanya usafi. Kwa hapa leo, kwa pilika pilika iliyotokea, nimeweza kuhamasisha wananchi waliopo hapa na baadhi ya wale wahudumu wetu wa afya. Tumefanya kazi kwa muda mfupi, eneo ambalo lilikuwa chafu sasa limekuwa safi kama mnavyoliona. Asanteni sana.
Ulikwama wapi labda mpaka ukashindwa?
Nilichokwama ni kukosa
Mawazo.
ile idea ya kuweza kuhamasisha wananchi. Niliamini sana kwenye swala la pesa, ipatikane pesa ya kutosha kwa ajili ya kufanya usafi katika eneo letu, lakini inawezekana kuhamasisha wananchi wanaokuja kuona wagonjwa wao kuweza kutusaidia angalau kwa kile kidogo kitakachopatikana. Asante sana Naibu Katibu Mkuu TAMISEMI, nimejifunza, nimeelewa kama kijana na ahidi kupambana zaidi. Hospitali sio yani ina madhara makubwa. Cha kwanza inatunza wadudu hususan nyoka ambao wanaweza kuwauma wagonjwa. Lakini la pili ni sio haileti picha nzuri sisi kwenda kuhamasisha wananchi kufanya usafi maeneo yao, ile hali maeneo ya serikali yanakuwa ni machafu. Kwa hiyo natoa wito wa maafisa afya wenzetu, wa maafisa afya wenzangu kwamba tuhamasishe, tuone vituo vyetu vya afya viwe kama mfano, kuanzia chooni, mazingira yetu na maeneo ya kutibia wagonjwa yawe safi, ili mgonjwa akija awe amejifunza kuona kwamba usafi ni tiba namba moja katika eneo lolote lile. Eneo likiwa safi, mahali na magonjwa yanakuwa tenganifu kwa watu wetu. Naibu Katibu Mkuu katika hospitali yetu, natoka hapa kesho nakaa na kamati ya afya katika hospitali ya Mangaka kwa ajili ya kutoa maelekezo na elimu ya kutosha juu ya afya mazingira, ili wenyewe wawe ni kipaumbele katika usafishaji wa hospitali yetu bila kutaka kusukumiwa na mtu mwingine yoyote. Hiyo inawezekana, tukipambana tunafika.
Sasa huu ndio bwana afya. Uongozi ni kuwa huru kichwani na kuwa na mtazamo chanya wa kushirikisha jamii, sio kufikiria hela serikali haijaleta, vibarua hawajaajiriwa, mafiekeo hatuna. Wananchi hawa tunaendesha huduma hizi za afya kupitia kamati za vituo zenye uwakilishi wa wananchi. Mambo mengi yote haya wataalamu hatuwezi kuyamaliza, tutibu wagonjwa, tuende tufyeke na nyasi. Maswala magumu haya mengine tutumie kamati ziwahamasishe wananchi, tujipange. So umetusaidia kujenga vituo hivyo, utashindwa kusaidia kufyeka nyasi?
Ndio. Swali jepesi sana hilo.
Umejifunza kitu.
Nimejifunza kitu.
Oye, unaitwa nani wewe?
Eliasa Matandiko.
Eliasa Matandika, mabadiliko oye.
Oye.